Msikilizaji, karibu sana kwenye darasa la ujasiriamali siku ya leo. Karibu sana, tunaenda kuona utengenezaji wa sabuni ya maji hatua kwa hatua. Na kama tunavyojua, hatua ya kwanza tunamimina chumvi kwenye jaba tupu ambalo halina kitu ndani yake. Baada ya hapo tunabeba slesi, na tukichukua slesi pia tunamimina kwenye jaba letu. Slesi ina majina mengi, inaitwa slesi, inaitwa Texapon, inaitwa Ungarol. Ya, yote ni majina ya slesi. Na hiyo hapo tumeshamimina. Hii hapa ni LODNESS Enterprises. Msikilizaji, kama unapenda ujasiriamali, karibu unaweza ukasubscribe kwa sababu ujasiriamali kwetu ni zaidi ya ajira. Lakini unataka madarasa WhatsApp au unahitaji kitabu cha Miliki Kiwanda Chako, utanitext kupitia WhatsApp 0783 500 971. Kwa hiyo karibu sana, kama uko interest basi subscribe ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Msikilizaji, hapa tunazalisha sabuni ya maji au multipurpose liquid soap, maarufu kama sabuni ya maji. Watu wengi wanaifahamu, lakini pia unaweza ukaitengeneza katika ubora mzuri, uzito mzuri, povu la kutosha, lakini pia ukaweka marashi ambayo yanavutia ili kwamba kuweza kupata soko zuri katika uzalishaji wa sabuni hii ya maji. Msikilizaji, lazima uzingatie vifaa kinga. Hapo kuna gloves, lakini pia tumevaa na maski wakati wa ukorogaji mpaka mwisho. Na kumbuka kwamba ukorogaji hauruhusiwi kurudi upande wa pili. Kwa kama umeanza kushoto kwenda kulia, basi iwe mwanzo mpaka mwisho. Na unakoroga vizuri mpaka upate matokeo yale ambayo yanaridhisha. Na baada ya kupata matokeo mazuri, basi utaendelea kuchota maji angalau jagi moja kila baada ya dakika moja, na wakati huo ukorogaji unaendelea kama kawaida. Msikilizaji, ni fursa kama utaamua kuifanya katika ubora mzuri kwa kuzingatia vipimo. Elimu ambayo utaipata ya mafunzo ya ujasiriamali itakusaidia wewe kuzalisha sabuni ambayo ina kiwango kizuri cha kuweza kuridhisha wale wateja wako ambayo wanatumia bidhaa yako. Kwa hiyo penda sana kujifunza zaidi. Kadri unavyozidi kujifunza, watengeneza ubora zaidi katika uzalishaji wako wa bidhaa zako za kijasiriamali. Baada ya hapo, tunachukua ndoo pembeni na huku tunaweka maji kiasi. Humu tunamimina soda ash, soda ash light inaitwa hivyo, ambayo pia inatumika katika utengenezaji wa sabuni ya unga. Sabuni ya unga asilimia kubwa inatumia soda ash light au sodium carbonate. Yes, iko mithili fulani kama ya unga mweupe. Baada ya kumimina hiyo, msikilizaji, utakoroga angalau kwa dakika 3 au 4 5 pia kulingana na matokeo ambayo utayapata. Ikiyeyuka, unachukua sulfonic acid, unachukua sulfonic acid.
You have 2 new WhatsApp messages.
Sulfonic acid pia unamimina humo humo ndani kwa pamoja, unakoroga. Hapo kuna reaction ambayo inatokea. Kwa hiyo utaona kwamba povu linapanda juu. Hata kama ulikuwa umeweka lita 3 kwenye hiyo ndoo ya lita 20, basi hiyo ndoo yako itajaa lile povu, kwa sababu kuna reaction kati ya sulfonic acid pamoja na soda ash light zikikutana kwa pamoja. Unaweza ukaona povu hilo hapo limepanda mpaka juu kabisa, na wakati huo tunaweza tukaunganisha na ule mkorogo mwingine ambao tayari tulishaanza kukoroga, ambao ndani yake kuna chumvi, kuna siles. Yes, tunaendelea kukoroga kama kawaida. Msikilizaji, kumbuka kwamba ujasiriamali ni ajira, na unaweza ukajifunza leo ukaanza kuzalisha bidhaa zako vizuri kabisa, ukawa smart sokoni na ukawa unauza bidhaa zako kwenye mashule, taasisi mbalimbali za serikali, mashirika binafsi, kote huko wanatumia sabuni. Kwa namna utakavyoifungasha wewe ndio utaipa thamani zaidi bidhaa yako. Kwa karibu sana kujifunza ujasiriamali wa kuzalisha bidhaa mbalimbali, lakini pia kuna hicho kitabu cha Miliki Kiwanda Chako hapo kushoto juu, tumekuandikia zaidi ya bidhaa 20 humo ndani yake. Ni utayari wako wa kujifunza. Lakini pia kwa wale ambao wanapenda kujifunza hatua kwa hatua, kuna namba za mwalimu hizo hapo 0783 500 971. Karibu sana, ujasiriamali ni zaidi ya ajira. Hapa tunaweka tena maji kiasi kwenye hii ndoo, kisha tunamimina alkatu. Kazi ya alkatu ni nini? Alkatu kazi yake kubwa ni kuleta uzito kwenye sabuni, yaani kuongeza ule uzito au ufanisi wa sabuni kuwa nzito. Kwa tunamimina alkatu kwenye maji. Hii alkatu inakorogwa kwenye maji, kwa sababu ukiweka direct katika sabuni yako, sabuni yako inaweza ikatengeneza mabonge mabonge ambayo hayawezi kuyeyuka kwa namna yoyote. Lakini pia kama una hand mixer ile, unaweza ukaweka moja kwa moja kwenye sabuni, kwa sababu ile mixer ina uwezo mkubwa na ina spidi kubwa ya kuipondaponda alkatu hata kama ukiweka direct kwenye ule mkorogo.
Kwa hiyo cha kufanya na cha kuzingatia, utamimina yale maji ya alkatu kwenye ule mkorogo na utakoroga angalau kwa dakika 5. Baada ya hapo utazingatia yale maji ambayo yamesalia, utayaweka, na mpaka hapo tutakuwa tumebakiza citric acid, tumebakiza perfume, tumebakiza na rangi pia. Kwa hiyo ni vitu hivyo ambavyo vimesalia ili sabuni yetu kuweza kukamilika. Lakini pia si lazima uweke rangi, itategemeana na soko lako au wateja wako wanatakaje. Kwa karibuni sana kwenye ujasiriamali. Kama uko interested, subscribe. Namba zetu za WhatsApp hizo hapo tumekuwekea. Karibu sana. Ujasiriamali ni zaidi ya ajira.